Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza mimi napenda nichukue nafasi hii kujitambulisha. Naitwa Joakim Roman Kesi, ni muumini wa kanisa la parokia ya Uyole la Mtakatifu Yakobo Mtume Mkuu, na napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kunipa hii nafasi ya kuwasalimia Watanzania wote. Kwanza nikianza na ndugu zangu, familia yangu ya mke wangu anaitwa Mama Anna Temba au Mrs. Joakim Kesi, na watoto wangu wa kiume Emmanuel, Benedicto, Peter na Pius, na watoto wangu wa kike ninaye Simforoza, naye pia Katarina na ninaye Magdalena. Nawatakia afya njema ili waweze kusherehekea sikukuu hii ya Noeli 2021 kwa amani na furaha na utulivu. Nipende pia kwa salimu waumini wote wa jimbo la Mbeya. Nimsalimu baba yetu Askofu Mkuu wa jimbo letu kuu la Mbeya, Baba Gervas Nyaisonga. Nimsalimu pia baba paroko wetu Baba Stanislaus Rodriguez. Niwasalimu mapadri, niwasalimu makatekista, niwasalimu pia waumini wote wa parokia ya Uyole na wa jimbo la Mbeya. Basi namshukuru Mungu kwa nafasi hii na kushukuru na wewe mtangazaji Sister, na kupongeza sana kwa kuweza kutufikia na wewe upate baraka za heri ya Christmas na mwaka mpya 2021. Asante sana.
Naitwa Deogratias Kisandu, mwamini wa kanisa la Uyole, parokia ya Uyole, lakini vile vile ni mwenyekiti wa shirika la wazee na wastaafu jimbo la Mbeya. Natoa salamu za mwaka mpya na Krismasi kwa waamini wote wa kanisa Katoliki, hasa wazee na wastaafu wa Mtakatifu Agustino popote pale walipo Tanzania, wazidi kuendeleza utume wa Mtakatifu Agustino. Vile vile nawatumia salamu familia yangu popote pale walipo Tanzania, ili waweze kumtumikia Mungu kama mapenzi yake yalivyo.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, mimi kwa majina naitwa Justin Shelela, ni mwenyekiti wa kwaya ya Mtakatifu Teresia wa Avila. Nawapenda sana, hivyo natoa salamu zangu za Krismasi na mwaka mpya. Napenda kutoa salamu zangu za kwanza kwa familia yangu na pia kwa ukoo wangu wa Shelela Mwansonga, na hivyo napenda kutoa salamu pia kwa baba paroko Stanley, nampenda sana, na pia kwa maparoko wote wa jimbo la Mbeya, nawapenda sana. Pia napenda kutoa salamu zangu za dhati kwa askofu wangu Gervas Nyaisonga, nampenda sana. Ujumbe, nitamtumikia Mungu wangu ningali hai kwa kuimba.